Uhuru Stadium tumekutana na mwanamuziki mkali wa muziki wa Bongo Flava way back 20%. Bro, inakuwaje?
Safi
Bwana, ni mmoja kati ya watu ambao umehudhuria hapa siku ya leo.
kabisa.
Unaweza ukazungumziaje?
Ni siku ya kawaida lakini ni siku nzuri kwa CCM na pia ni siku kubwa kwa CCM pia.
Yeah.
Yeah, lakini pia ni siku kubwa kwa sisi ambao tunamsupport Magufuli.
Yeah.
Yeah.
Kwa kipindi cha miaka 5 ambacho tumepita katika serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, muziki wa Bongo Flava kwa upande wako unaona umedevelop wapi?
Mafanikio yapo lakini pia hasara zipo kwa sababu kuna vitu ambavyo tunahitaji kujifunza hatujifunzi, but tunapata burudani na tunaona tabia za watoto wetu zikiendelea kuharibika kupitia muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Miaka hii 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumemwona 20% akiwa hajafanya kazi nyingi sana na haujasikika kwa muda mrefu sana kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Kuna kitu gani ambacho 20% alikuwa anakifanya na ndio maana kilimfanya akawa kimya?
Sio kwenye kipindi tu cha Magufuli, lakini vile vile nilikuwa kwenye ukimya tangia kipindi cha Jakaya. Yeah. Lakini vile vile nasema watu wajiandae kuona mambo mapya kwa sababu vipindi vimepita, sasa tunaanza maisha mengine.
Yeah. Je, ipo kazi ambayo inasifia Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambayo ipo leo tutaisikia ukiperform hapo?
Yeah, sio kumsifia bali ni kuongea tu yaliyo ya kweli na ya wazi.
Yeah.
Yeah.
Lakini nilisikia hivi karibuni kwamba kuna kazi ambazo unataka kuja kwa nguvu mpya zaidi. Hii imekaaje?
Wakati ule ilikuwa ni kabla ya corona. Lakini ilipokuja corona tukasema idea za wanamuziki wote sasa hivi kichwani mwao ni corona. So na mimi nikaimba corona nikiwa na Machenje na Mamba Defender. Lakini baada ya hapo nikaona nisitoe wimbo wowote kutoka kwenye project ambazo zilikuwa ni kwenye coming back yangu. Niongelee kuhusu Magufuli. Pengine watu wanaweza wakajua kwamba mimi nimeimba wimbo huu kwa ajili ya kampeni. Huu wimbo sijaimba kwa ajili ya kampeni, bali huu wimbo hata Magufuli akimaliza muda wake wa kutawala na kuongoza Tanzania anaweza pia akautumia, kwa sababu ni wimbo ambao yeye unamuhusu zaidi, lakini ukitoa neno Magufuli Mtanzania yoyote unamuhusu.
Watu walisema mambo mengi sana ukimya wa 20%, kila mmoja akiongea lile ambalo analiona yeye ameliona au analisikia. Leo tuko na wewe, tumeukamata hapa tukiwa na online TV ambayo ina nguvu sana Tanzania. 20%, kuna kitu gani ambacho utueleze wazi ambacho kilikufanya ukawa kimya kwa kipindi kirefu sana?
Bahati mbaya watu wananitazama mimi kwenye upande mmoja tu, wananitazama tu kwenye muziki, lakini mimi pia wakinitazama upande mwingine ni binadamu kama wao. Kwa hiyo kuna wakati muziki unakaa pembeni na maisha ya kibinadamu yanatakiwa kuendelea. So wakati huo pengine muziki haukuwa na asilimia kubwa kinyakati, lakini sasa nimeupa asilimia nyingi.
Asilimia nyingi.
Yeah.
Tunakuja kwa nguvu nyingine zaidi ama tunafanyaje?
La, tunamwomba pia Mungu asimame na sisi. Kwa sababu sisi hatuongei na yule ambaye ametoboa sikio au yule aliyovaa shanga mguuni, bali tunaongea na shetani mwenyewe. Yeah.
Ulikuwa msanii ambaye ulibeba tuzo 5, lakini baada ya hapo ukaonekana kwamba hakuna kitu kingine ambacho kilifuatia kabla baada ya kuchukua tuzo 5. Labda utakaporudi kwa nafasi nyingine unamaanisha kwamba kile kiti chetu ambacho tulikuwa tunabeba tuzo anytime kitakuwa tumekirudisha tena ama vipi?
Cha kwanza tujue tuzo zipo.
Yeah.
Yeah, kama tuzo zipo ujue kuna zinazo wastahili.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Na kama ingekuwa ndio sasa hivi 20% iko hot kimataifa ingekuwaje?
Mbona wapo watu wananiwakilisha pia. Yeah.
Yeah, 20% unahisi timu za mziki Tanzania zinadidimiza mziki wa game wa Bongo Flava?
Hakuna timu ya wanamuziki, bali kuna timu za mpira wa kikapu, miguu na mipira mingine na michezo mingine.
Yaani hapa namaanisha kwamba timu za wasanii, yani timu Kiba, Konde Gang, timu WCB, hapa unahisi hizi
Sasa wewe ambaye unaongelea timu uko Kariakoo au uko Tandale au uko Manzese, je, yule ambaye ana watu kila mkoa, yeye atasema ana nini?
Ndio nataka siku kama endapo 20% akipotea katika uso wa dunia, tumkumbuke kwa kipi ambacho hasa tukisema 20% hii itakuwa kama nembo yake, tumkumbuke kwa kitu gani?
Kitu ambacho hata mama yako anakikumbuka. Yeah.
20%.
Unajua kibinadamu kuna vitu ambavyo vinabakia. Basi hata wewe usiponikubali basi mama yako atakwambia niletee CD ya 20%, kuna wimbo na ukubali. Yeah. Kwa hiyo hata kwa kitu cha ambacho ananikumbuka nacho bi mkubwa, pia nikumbuke nacho hicho hicho. Lakini kikawaida mimi siwezi kuambia watu wanikumbuke kwa sababu gani. Hata mimi mwenyewe ukiniuliza ni wimbo gani naupenda katika nyimbo zangu siwezi kukujibu. Kwa sababu zote ni nyimbo zangu na zote zina sababu na zote zina watu wake.
Ndio.
Yeah, lakini ninachoweza kusema mtu atanikumbuka kwa vile anavyotaka yeye. Anaweza akanikumbuka hata tulivyokutana kwenye sehemu nyingine, au anaweza akanikumbuka hata nilivyomfanyia au alivyonifanyia. Yeah, au hata nilivyomsaidia au alivyonisaidia.
Tumeona juzi msanii mkubwa wa mziki wa Bongo Flava zamani sana Juma Nature aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kama kuna wasanii ambao anajaribu kuwatumia message ambao wako hot sasa hivi lakini kama wanampotezea hivi.
Kukumbukana ipo.
Lakini pia jana tukapiga story na Matonya, naye akazungumza kitu hicho hicho kwamba kuna wasanii ambao sasa hivi wako hot lakini ni wanafiki sana.
Wanavimba. Vimbani.
20% hii kwa upande wako unaiona kweli wasanii ambao wana hiti sasa hivi wakina Platnumz, wakina Harmonize, wakina Alikiba na wasanii wengine, kweli ule unafiki ambao unazungumzwa hapa na Juma Nature na Matonya upo kweli na wewe unauona?
Naweza nikasema kwamba hakuna kilema ambacho hakina mwendo. Hata umaarufu pia ni kilema.
Ndio.
Yeah. Mimi naujua umaarufu sana. Kwa sababu mimi kwenye draw yangu ya kabati ilikuwa inaishi milioni 10, 15. Tukiacha habari za benki account na vitu vingine.
Ndio.
Hata kwenye dashboard ya gari kulikuwa kunaishi pesa.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naujua umaarufu vizuri sana. Kwa hiyo umaarufu ni kama vile kilema. Kilema, hakuna kilema ambacho hakina mwendo. Ukikatika mguu utaenda hivi.
Ndio.
Ukikatika mkono utakuwa hivi. Ukilemaa shingo utaenda hivi. Yaani umaarufu una kila mwendo. Lakini niweze kusema tu kwamba wewe unaangalia ukurasa za watu wengi, lakini uangalie ukurasa wa Harmonize. Japo watu wewe unaangalia wanaomfuata Harmonize wanasema nini. Harmonize juzi amesema huwa anamsikiliza sana Brother 20. Ni kitu ambacho mimi pia nilikuwa najua kabla yeye hajasema kwamba huyu kwa uandishi huu lazima ananisikiliza. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima uviangalie na uvijue kwamba zina fitna, kuna fitna hapo ndani yake au kuna ukweli ndani yake.
20 20 20.
Yeah.
Swali moja kwako. Ikitokea fursa ya kufanya collab na Harmonize utaipokeaje?
Hiyo sio fursa kwangu.
Ndio.
Yeah. Nitamwambia Harmonize, unataka wimbo gani? Ataniambia ya nini marumbano. Nitamwambia nini marumbano, aidha usiongeze neno au usipunguze hata neno moja katika ya nini marumbano. Uimbe peke yako. Sitakuchaji hata 100. Lakini ukiongeza shilingi 10 nipe pesa nitakayotaka. Au aidha uwezi basi nishirikishe. Yaani ukiongeza tu neno nishirikishe na mimi nitaongeza maneno kwenye nini marumbano. Wajue nani mwanamuziki. Yeah. Nani anaimba kweli, nani wimbo wake ule.
20% wa zamani na wa sasa hivi ana tofauti gani?
Hamna wa zamani na wa sasa hivi. 20% ni mmoja tu. Cha pili ni kivuli changu. Hata wewe pia uko peke yako, jiamini, jiheshimu, jikubali.
Yes.
Kwa sababu tukikukosa hapa tukupati kwengine. Hata wanaokutafuta hawakupati kokote, lazima waje hapa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo usiseme wa jana wa juzi, sema wa sasa na hapa ulipo.
Anazungumzia kimziki, 20 ulikuwa kimya sana na una
Ukimya ni kitu ambacho kina sababu. Ukimya ni kitu ambacho kina sababu.
ndio.
Usipoongeleshwa utaongea nini?
Hauwezi kuongea, lakini 20 wewe ni msanii, msanii ni kioo cha jamii. Mashabiki zako
Kioo cha jamii sio kila wakati mimi naitazama jamii au jamii nitazame mimi. Kuna wakati mimi natakiwa nitazame familia yangu, nitazame watu fulani.
ndio. Na 20 kitu kingine, mashabiki zako mtaani wanasema 20 sasa hivi.
Afu unaumwa nguvu eh?
No, no.
Wewe unaumwa nguvu.
Yeah, 20 mashabiki zako wanasema tuanze tu, mashabiki zako wanasema 20, yes, mashabiki zako wanasema mtaani 20% wa zamani, 20% wa zamani na sasa hivi amekuwa tofauti kimziki hata kipesa.
Si bure, wewe utakuwa unaumwa nguvu. Kwa sababu yani uongei bila mimi ni mdogo mdogo ila na akili kubwa. Yeah. Usipanic. Ndio.
Wanasema 20 kabisa sasa hivi hata pesa hana.
Pesa. Wewe unayo pesa hapo?
Mi pesa sina, lakini wewe ni mtu ambaye ulikuwa unapiga sana pesa.
Inaonekana. Mifuko yako inaonekana.
Haionekani.
Sasa nani anasema mimi sina pesa?
Watu wanamdefine msanii kwa kumuona.
Hivi mimi nikuulize wewe mwandishi wa habari ambaye umebeba kila kitu, boom mic iko huku na kila kitu. Na mimi ambaye nimekuja hivi kama nilivyo kwenye show kubwa kama hii, nani ana pesa?
Mwenye pesa mwenye
Wewe nikuulize wewe ambaye unabeba boom mic humu, tena umeshika mic mbili mikono.
ndio.
Na mimi ambaye nimekuja mikono mitupu.
Anaonekana mwenye begi ndo mwenye pesa.
Nani ana pesa? Ndio mwenye pesa.
Lakini ndio.
Mimi najua kuna bomb mic. Sasa nikwambie pesa haiongei.
Ndio.
Inabidi uongee kama vile mwanadamu, alafu unatakiwa kujua unaongea kitu gani hapa. Maana kuna watu wanatazama.
Yes.
Cha msingi watu wanataka kujua kitu gani kutoka kwa 20, ndio unatakiwa kujua hicho. Wewe ni mwandishi wa habari au ni mtu wa kuhoji?
Mashabiki zako wanahitaji kumjua 20.
Wewe umepandisha mashetani ya mashabiki wangu.
Yes, mashabiki zako wanahitaji kujua. Na sasa hivi wanakutazama, wanakupenda.
Amepandisha mashetani ya mashabiki wangu.
Mashabiki wanakupenda sana.
Yaani mashabiki zangu sasa wako hapa yani.
Mashabiki zako wanakupenda sana. Wanahitaji kujua.
Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you them.
Blaza imesha.
Bwana Bro 20, asante sana kwa timu yako.
Asante pia.
Nice to meet you, bro.
Hauna neno lingine?
Bwana, hiyo hiyo bwana, inatosha kabisa.
Imetosha, bro.
Bwana, mimi nawapenda sana. One love, one blood, one happy. Ila cha kikubwa ambacho unatakiwa kukijua, uko peke yako dunia nzima. Cha pili ni kivuli chako. That's why kuna watu wanatafuta mimi saa hizi, wanaenda Kimanzi, lakini ili wanione lazima waje hapa Uhuru. Leo tuko kwenye uzinduzi wa kampeni. One love, one blood, one happy.
Flash bro, flash bro.
Asante sana.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.